Bismillah wa subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa sallama tasliman kathira. Na kufunguliwa masoko, watu waende masokoni, watangamane, wanunue wanachokinunua, lakini swalini majumbani mwenu. Na kufunguliwe masupermarket, watu waende wakanunue, watangamane, misongamano, wasanitize na wafunge midomo yao kwa viziba pua na midomo, lakini swalini majumbani mwenu. Na kuendelee bunge la Senate lifunguliwe, waende wakakutane hata kama kwa wiki ni mara moja, ama bunge la taifa, lakini swalini majumbani mwenu. Makoti na mahakama zisiendelee, lakini kunapotokea dharura ya kusikizwa kesi watu waende makesini. Kuwe na misongamano sampuli tofauti tofauti, kama mfano wa misongamano ya feri, watu wavuke, watangamane, waambatane, lakini swalini majumbani mwenu. Tafakari hili, kwa nini swalini majumbani mwenu? Ni kwa kuwa wanaokwenda misikitini korona iko ndani ya misikiti, kule kwingine haiko, ama wanaokwenda misikitini hawana ustaarabu wa kuweza kujikinga kama hizo kinga nyingine ambazo kwamba zaweza kutumika katika bunge la Senate ama bunge la taifa ama masokoni ama katika feri na sehemu nyingine. Iwapo kumetumika pesa za kusaidia kupambana na janga kama hili la COVID-19, 40 billion for 40 days, yani bilioni 40 kwa muda wa siku 40. Sitaki kuingilia zilitumika namna gani, ama mwananchi ana haki ya kuuliza hilo, lakini kana kwamba sisi Mungu hatumtaki, katika bilioni 40 hatukuweza kuyashughulikia majumba ya ibada tukayawekea kinga ili majumba ya ibada yaendelee kama kawaida. Wanaokuja katika majumba ya ibada, iwe ni misikiti, iwe ni majumba mengine yote yatakayokuwa, waweze kuwa na hifadhi za kuweza kuendelea katika ibada zao. Hii ardhi iwe na mafungamano na aliyoko mbinguni Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambaye yupatikana kila sehemu, tuweze kupata nguvu za kupambana na janga kama hili. Kwa hivyo fanyeni shughuli zenu za kawaida za dunia yenu, za kushibisha matumbo yenu, za kusterehesha nafsi zenu, lakini swalini majumbani mwenu. Hii ni oda kutoka kwa Dajjal, Masihu Dajjal, kwa kila yule ambaye aweza kuwa ni mtumishi wake, mimi, wewe, mwingine, ama ni kutaka kuhifadhiwa watu afya zao. Mbona shughuli nyingine ziendelee kama kawaida, lakini swalini majumbani mwenu. Mwenyezi Mungu turegeshe katika majumba yako, tupe mawasiliano sisi na wewe waja wako, na uturahamu na uzitengeze hali zetu, na utujalie ni wenye kuyatafakari haya na kuyatia akilini. Mwenyezi Mungu atuafikie, atupe kila mazuri, atupe duniani mazuri na akhira mazuri, na atuokoe na adhabu ya moto. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.